DJ, asante. Naomba wote tusimame wakati mkurugenzi anaingia hapa ndani. Na tunapiga makofi basi, hatusimami tu kimya kimya. 1, 2, 3. Haya twende. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Makofi yanaendelea mpaka akifika mbele hapa eh? Karibu sana mkurugenzi. Haya, asanteni wote, tunaweza kuketi. Nilitaka mpige makofi kwa sababu kupata ajira sio kitu rahisi sana. Sisi huwa tunatoka kwenda kuzitafuta ziliko, lakini yeye amewaita. Raha au sio raha hiyo? Sawa kabisa. Basi karibuni sana wanafunzi, vijana ambao mko hapa, wafanyakazi wa EFM, viongozi, ndugu jamaa na marafiki ambao mmekaribia hapa, waandishi wa habari, wapiga picha wote, tunawakaribisha sana EFM. Hapa ndio makao makuu ya ofisi yetu, na katika chumba hiki cha mikutano kilichotukutanisha leo ni kuweza kusikia kutoka kwa mkurugenzi wa EFM ndugu Francis Caesar Majizo, ambaye tumeona kwa karibu wiki nzima sasa, tangu mwezi wa 4 ulipoingia kuzungumzia miaka 10 ya EFM. Amekuwa akisema sasa ni wakati wake ambao anaona ana deni, ni wakati anaoona anahitaji kumsaidia kijana, ni wakati ambao amesema anaona sasa hivi akiwatazama vijana anaona ubunifu, akiona ubunifu anaona mafanikio. Anazungumza vitu vingi kule kwamba wengine walipata bahati wakafika walikotaka kufika, sasa na yeye anatamani kuonyesha njia. Ni njia gani? Mimi nisizungumze mambo mengi sana, nimkaribishe sana mkurugenzi ndugu Majizo. Karibu sana boss, vijana wako hapa mbele yako. Lengo na madhumuni ni kuweza kufahamu kile ambacho ulikuwa ukizungumza kwamba utazungumza siku ya Jumatatu na wakati ndio huu. Karibu sana.
Yeah. Fundi engineer anapata aibu dakika za mwisho. Habari za asubuhi. Nimefurahi sana kuwaona. Mwitikio umenipa faraja kubwa sana. Kwa jina naitwa Francis Caesar, mkurugenzi wa EFM. Wengi wenu mnanitambua kwa jina la Majizo. Niko na Albert Komba, atajitambulisha zaidi vizuri baadaye. Niko na Joyce Mwakalenga. Hao wote ni washikadau na wafanyakazi wenzangu hapa EFM na katika hili jambo letu jipya ambalo naenda kulitambulisha leo. Kwa wale waandishi kwanza nawashukuru sana na nimefarijika kuwaona kwa sababu wenyewe ni familia, ni watu ambao naishi na nyie takriban miaka 28 sasa. Kwa hiyo popote tunapokutana mwandishi wa habari najua nimekutana na ndugu yangu. Nimefarijika sana. Na katika miaka 10 ya EFM mchango wenu ni mkubwa sana. Mmepaza sauti kwenye mambo yetu mengi sana. Na naamini taarifa zetu nyingi zimefika mbali kwa ajili yenu. Kwa hiyo na sina budi kuwashukuru na pia kuwatia nguvu. Naamini kazi mnayoifanya ni ngumu, lakini mnaifanya kwa uweledi mkubwa sana. Kwa hiyo mkienda huko nifikisheni salamu zangu kwa wanahabari wengine. Majee anawakubali na anawapenda na kazi yenu ni nzuri sana. Yeah. Press yetu ya leo haitakuwa kama kawaida kwa sababu mimi ni mwandishi mwenzenu, kwa tunapiga tu story, si ndio? Tutakuwa tunaongea tu baadhi ya story mbili tatu ili tufike kwenye malengo sahihi. Katika miaka 10 ya EFM yako mambo mengi sana ambayo tumejifunza na mengine tumebahatika kuyatekeleza. Kama mtakumbuka vizuri, tulishaikuwa na kitu ambacho ni msaada mzuri sana kwa Watanzania. Shikandinga ni kampeni ambayo ilikuwa inasaidia wafanyabiashara na wajasiriamali, na wengi walikuwa hawajai kufikiria hata kama wanajua kumiliki gari, lakini hiyo kampeni yetu ilifanikisha watu wengi sana wakamiliki magari. Na kama mtakumbuka vizuri, tulitoa pia na bodaboda. Pisi ni nyingi sana, siwezi kuzitaja zote kwa pamoja, lakini tulifanya kwa muda mrefu, kwa hizo pisi zilikuwa nyingi sana, tuliweza kusaidia watu kama hao. Lakini kingine, kama mnakumbuka vizuri sana, watu wetu wa bodaboda ni kazi ambayo imeajiri vijana wengi sana. Lakini kabla EFM haijaanza, bodaboda si watu ambao walikuwa wanachukuliwa serious. Sisi tuliwa empower, tukawakumbatia, tukaweka thamani kwao. Mpaka sasa hivi naamini vijana wengi sana hawaoni shida kusema mimi ni dereva bodaboda kwa sababu tuliithaminisha. Hiyo ni katika harakati ambayo naamini EFM ilifanya kazi kubwa sana. Sio siri kwamba mziki wa Singeli hata kama ulikuwepo haukuweza kuwa na nguvu ya aina yoyote. Lakini pale EFM ilipofika tuliamua kuchukua mziki kwa sababu takwimu zetu zilituonyesha kule mtaani vijana wengi sana wanauthamini wa mziki, sema haukuwahi kupewa platform. Na katika hatua zetu za kwanza kabisa tulizofanya ni kuwachukua baadhi ya vijana wachache. By then tulichukua kama vijana 100 hivi ambao wengi tuliwapangishia nyumba na tukawekea walimu, tukawa tunawatrain. Huu mziki unavyopendwa mtaani si sawa na kwenye soko la dunia, kuanzia lugha, mavazi, hata staili yao ya maisha, hata jinsi wanavyojitokeza mbele za watu, haikuonekana kama ni mziki ambao una thamani, unaweza ukakaa mbele za watu kwenye corporate world. Kwa hiyo tuwachukue, tuwafungie sehemu, tuwaelekeze jinsi gani wanapaswa kuwa ili waweze kufikia malengo ya sanaa. Na wachache tu katika hao, Dulla Makabila alikuwa ni mmoja wapo, Sholo Mwamba na wengine wengi. Na muda ulipofika tuliwaambia sasa mmeshaiva, mnaweza kwenda sokoni. Hao jamaa hawajawahi kushuka mpaka leo. Si kwamba hawakuwa wanamuziki, walikuwa wanamuziki, walikuwa wanajua kuimba, walikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini kuna misingi ambayo walikuwa wanaikosa. Ile misingi ndio imefanya mpaka sasa hivi hao jamaa wako vinara. Nilikuwa naongea na Dulla jana, namwambia nataka nikushushe kwenye game, akanambia uwezi, misingi yako uliyotupa ni misingi ambayo tutabaki hapa forever. Yaani mimi nipo sana. Kwa hiyo ile kauli inamaanisha kwamba inawezekana tukatengeza kina Dulla wengine wengi sana wakawepo sana, kwa sababu misingi ni kitu ambacho kinahitajika sana. Na hapa juzi juzi tu kama mnakumbuka tulitambulisha kundi nyingine ya Misomisondo, tumefahamu eh? Hilo ni group ambalo naamini linawakilisha vijana wengi sana kutoka mtaani. Inawezekana mnaishangilia huku nje inatoa ngoma nzuri, lakini kuna kazi kubwa sana inafanyika hapo chini kwa mentor, dress code, jinsi ya kutokezea, waonekane vipi. Inawezekana sometime hata wanapoishi, sometime hata wanachokula. Kwa hiyo kwa haya machache ambayo nimeelezea hapa, nimegundua kuna kitu cha ziada ndio kifanyike. Lakini nikija kwenye upande wa ajira za wafanyakazi, namna ambayo tunatafuta wafanyakazi ni kama kampuni nyingine zinavyofanya. Lakini kuna njia nyingine ya ziada ili kwetu sisi ilijitokeza. Vijana wengi walikuwa wananitafuta kwa njia ya DM. Jana nilikuwa napitia DM zangu nikagundua na sasa hivi nasoma za DM za mwaka 2020. Si unajua zikija kwa wingi zina, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi zikipop zinakuja za mwaka 2020. Kwa hiyo bado mwaka 2021, 22, 23 na 24. Sababu ya msingi ni kwamba hizo DM ni nyingi sana. Average ni kama message 50,000 mpaka 100,000 kwa siku. Na asilimia kubwa ya hizo message ni watu ambao wanatafuta nafasi. It's either kazi au ana mawazo yake mazuri ambao anataka tuyafanyie kazi, au mwingine mawazo yake kila kitu kipo, anataka tu ashikwe mkono afike sehemu. Kuna message moja iliniumiza sana, nilisoma ya mwaka 2017. Hiyo message ina kitu kizuri sana, lakini nilipomtafuta huyo mhusika anasema hiyo kitu nilishatupa, nilipokutumia message nimekaa mwaka mzima kimya, nikahisi haifai, ndio maana hata hujanijibu. Si kweli, ni kwamba hiyo message haikunifikia. So na hata wale wachache ambao nilishakutana nao nikawapa chance hawajawahi kuniangusha. Kwa hapo ofisini na wafanyakazi wengi ambao nimewapa nafasi kutokea katika style ya message, isiwe za WhatsApp au Instagram. Huyu hapa ni mmoja wapo. Yeah? Na wengine wengi tu. Kwa bahati nzuri wale wote niliwapa chance haijawahi kuniangusha mimi personally na hata taasisi. Na wakati mwingine nikiwapa hiyo nafasi nafanya nao kazi direct kwa sababu ya kuwajenga na kuwaandaa. Muda ukifika nikiwaachia kwenye mfumo, watu wanawafurahia sana. Kwa hiyo kumbe tunaweza kuchukua vijana kutoka mtaani tukawapa nguvu na wakafanya kazi kwenye taasisi nyingi sana. Kuna ambao tunafanya nao kazi hapa ndani, kuna ambao niwapeleka katika taasisi za washikaji zangu. Feedback ni nzuri, wengi wanafurahia. Kwa hiyo nikasema sasa kama hawa wachache ambao wamenifikia na wamefanya kitu kizuri na mpaka sasa hivi wanaperform vizuri hapa ndani, hata wale ambao wako nje, basi huko watu wengi sana, kwa sababu si wote wanaweza kutuma message. Wengine wanasema sana mtumia message maje, itafika hiyo message kweli? Hata ikifika atanichukulia serious. Kwa hiyo kuna vizazi na kuna akina Majizo wengi huko chini hawawezi kutuma message, au kama amezituma ndo zile ambazo sijaweza kuzifungua. So nikakaa na jopo la wafanyakazi wenzangu wa EFM, tukalidadavua hili swala kwa upana sana. Tukasema katika hii miaka 10, hebu tuangalie jinsi gani tunasaidia vijana walio wengi mtaani. So now kama tutakumbuka mwaka 2021 nilitangaza katika sababu ya msingi sana ya hili jengo ilikuwa ni ya kusaidia vijana. As you can see, jengo ni kubwa sana. Watu wengi wananiuliza mbona media yako ina dude kubwa? Media ni kitu ambacho kinaweza kufanya mambo mengi. Kinaweza kumbadilisha mtu yoyote. Unaweza kuwa mhasibu ukaja hapo ukajikuta ni presenter afu namba 1. Unaweza kuwa presenter ukaja hapo ukajikuta mhasibu namba 1. Kwa hiyo ndo kazi ya media. Na kipo chumba kikubwa ambacho tulikitenga maalum kabisa kwa ajili ya kumenta vijana. Tunaamini umesoma shule, umeendelea vizuri, lakini kuna vitu vingine vya huku duniani unavihitaji na vinawezekana vikakusaidia zaidi hata elimu uliyokuwa nayo au vikaongeza nguvu kwenye kile ambacho uko nacho. So mawazo yakaja ni kwamba lazima tuwe na platform official ambayo platform itawezesha kila kijana kuweka taarifa zake hapo ndani. Kwa sababu hivi vyote nilivyofanya ilikuwa ni mimi personal kama Majay, nikiweza kufungua message sawa, nisipoweza maana yake imepotea. Na nikiweza kukupigia simu sawa, nisipoweza imepotea. So tukiweka platform, maana yake platform sasa inakuwa ni sehemu pekee ambayo tunaweza kudisplay uwezo wa vijana wote. Mwalimu wangu aliniambia ukiona watu wako kimya sana kuna mawili, Yesu anakuelewa au hakuelewi. Na mimi naeleweka. Si ndio eh? Yeah, sawa. Kwa hiyo platform yetu sisi tunachoweza kufanya ni system ambayo kuna mtaalamu atakuja kuielezea, naona kuna screen hapo, lakini lengo langu tu ni kuonyesha kwamba hiyo system ni ya kwanza ambayo itakuwezesha kujitambulisha. Utaacha na zile DM za personal, utaweka information zako pale ndani. Zile information zako ndizo ambazo sisi zitatufanya tuchukue vijana zaidi ya 50. Tumeweka 50 ni namba tu, inategemea na wingi wa vijana ambao wataweka hizo information zao ndani. Tumeweka hivyo ili iwe sahihi, kusiwe na upendeleo, kusiwe na ushikaji, kusiwe bwana huyu mdogo wangu, rafiki yangu. Tunataka kufikia wale vijana wengi ambao wako kwenye kona zote za Tanzania. Kwa hiyo kwa nyinyi wachache ambao mko hapa, it's very simple, engineer ataelezea, lakini baada ya hapo tutapiki wale watu ambao tutaanza nao. Wakiwa wengi manake tutaongeza wigo wa namba ya vijana, na hapo ndipo nakuja wazo moja kwa moja la Kitaa Hub. It's the hub ambayo tunaenda kujenga vijana kwa mentor. Naomba hii sehemu nieleweke vizuri. Hawa vijana si lazima wawe wana vyuo. Ukiwa mwanachuo ni sawa, kwa sababu unakuwa ni plus. Lakini hata wa mtaani, hata kama hujaenda shule, hata kama elimu yako ndogo kama mimi, it's okay. Kwa sababu ninaamini kila mmoja na power yake kwenye kona tofauti. Wako vijana wengi tuko nao hapo ndani, elimu yao ndogo tu, lakini wameandaliwa hapa ndani wakakua na wanafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo inawezekana ukawa fundi seremala, wewe weka information zako. Inawezekana wewe ni fundi cherehani, weka information zako. Kwa wale ambao walikuwa hawajui, mimi ni mmoja kati ya mafundi cherehani. Kwa hiyo inawezekana tukakutransform, tukakuongezea ujuzi wako hapo ulipo, ukafanya vitu bora zaidi, au ukajikuta kuna kitu cha ziada tukakutransform ukaenda katika line nyingine kama Majizo alivyoenda. Sawa, unaweza kuwa fundi washi, fundi plaster. Nilikuwa nawaambia wafanyakazi wenzangu hili jengo limejengwa na engineer, lakini waliojenga ni wana kutoka street. Na nilipata nafasi ya kuongea nao, wenye hiyo elimu ni wachache. Kwa hiyo manake hao vijana tukiwatafuta sasa hivi tunawapata wapi? Ikitokea kuna kiongozi mmoja anataka vijana kama wanatoa wapi? Ndio hii platform. Kwa hiyo kijana aweke information zake pale ndani, mimi ni fundi, nataka kujifunza kuwa DJ, natamani si kuwa mwanasheria. Anyway, just put your information pale. Mimi ni mwanafunzi, nimegrade hiki, uwezo wangu ni huu, nafanya kitu fulani. Inawezekana umeajiriwa pia, lakini una kitu kingine cha ziada. Weka information yako pale ndani. Ni platform ambayo inakuja kuchange na kutanua wigo wa ajira. Na waambieni ukweli kabisa. Hapa sasa hivi ukiniambia nataka HR mpya, tutatafutana sana humu ndani. Wakati uko mtaani wapo, tutaanza kupigiana simu, na inawezekana ili nimpe nafasi lazima kuna mtu mmoja akanipigia simu ambaye namjua, anihakikishie kwamba huyo fresh.
Sasa wangapi wana referee kama hao? Ni wachache. Ndio unajikuta hata baadhi ya wale ambao wanafahamika na referees ndo hao wanahama, leo yuko EFM, kesho yuko Magic, kesho yuko Radio 1, kwa sababu ndo watu ambao wapo katika wana mareferee na wapo kwenye platform. But now with the Kitaa Hub na hii platform tunaweza kuibua watu ambao hatukuwahi kuwafikiria na wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Na sasa hapo nyuma yangu ukiangalia kuna mabango mawili, kuna Kitaa Hub na Majizo Job Campaign. Au watu ambao tutakaochagua, kuna wengi tutabaki nao kama EFM kwa sababu sisi pia tuna uhitaji. But believe me, hatuwezi kuwaweka wote EFM, si ndio? Lakini kutumia nafasi yetu tuliyokuwa nayo, tuna marafiki wengi, tuna ma CEO ambao ni marafiki na mataasisi mengi yanatuamini. Sisi tukikaa na kijana hapa ndani tukammentor, tukamwandaa akaiva, tunaenda kuomba watusaidie, bwana huyu sisi tumekaa naye tuna uwezo naye. That is why we have Majizo Jobs Campaign. Tutahakikisha kila ambaye tuna taarifa naye na ana uwezo, tutashikana naye mpaka afike sehemu anayotaka kwenda. Kwa hiyo itafika muda washikadau tutawafuata, kama watuangalia, kama watusikiliza, tutawafuata kuhakikisha vijana wenzangu wanapata nafasi katika taasisi zenu. Na sisi kama EFM, mimi kama Majizo nitakuwa one of the referee kuhakikisha kwamba huyo kijana anakuja ana perform, na kama kuna lolote sisi tupo kuhakikisha tunamshape. Na wale ambao tutakuwa tumeanza nao hapa ndani, of course akienda huko atakuwa tayari ameshaiva. Yaani elimu yake alionayo au utaalamu wake au talanta yake alionayo inawezekana na tukimuongeza cha kwetu akawa bora zaidi. Na okay. Alikuwa ananikumbusha hapa. Yes, tayari kuna wadau ambao wako tayari wanatafuta vijana. Wengi wanatupigia simu na wakati mwingine naogopa kumwambia sina, naambia tusubiri nitakujulisha. Wengi. Kwa hiyo hii Majizo Job Campaign sio tu Majizo tutakayeajiri. Kuna washikadau wengi sana ambao na wenyewe pia wako mstari wa mbele kuhakikisha wanatoa hiyo support. Kusummarize ni kwamba tunataka kuweka formal way ya vijana kufikia malengo yao kuliko sasa hivi kupigia mjomba, shangazi, rafiki na kwenda na information zako kunazo kwenye simu yako peke yako. Acha information zako ziwe kwenye platform ambayo ni rahisi kufikiwa. Na hakika nilifanya mazungumzo kidogo hata na serikali kwa zile taasisi za kiserikali ambazo zinahusisha na mambo ya vijana. Wenyewe wana mambo mazuri mengi sana, wanayo mengi, mengine mimi nilikuwa siyajui. Lakini hata wao kupitia hii platform safari yao itakuwa nyepesi, wameifurahia sana. Wana ile inaitwaje ile ule mkopo wao? Mkopo wa serikali.
Mikopo ya halmashauri.
Yes. Kuna mikopo ya halmashauri ambao wanatoa sio asilimia 10, asilimia 10. Hizo hela zipo huko. But mfumo na system ya hiyo pesa kufikia, kama hatujaweka vitu formal, itabaki kukaa huko ndani. Na wakati mwingine na wenyewe wanasema vijana wako wapi? So now tukiashiria tu mbali ajira, kuna wengine wanataka hata kuajiriwa. Mwingine ana mawazo yake tu, ana dream yake, mimi nimeshasoma tayari, mimi nataka kuwa accountant, personal accountant. Anafanyaje? Njoo, tutakushauri, tutakumentor, tutakwambia kamuone mtu fulani. Ikifika point unataka kuchukua mkopo, tutaenda, tutaambia hawa ni kati ya wale vijana ambao tumekaa nao kwa muda wote, wana uwezo huu, wanaweza kufanya vitu vifuatavyo. Itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kwa kusummarize, mimi nikiwa kijana ambaye nimepitia mazingira magumu kufika hapa nilipofika, naamini kuna wengine kama mimi pia. Nilikuwa naongea na Fred juzi Vunja Bei, na yeye pia na story yake ndefu sana. Naamini tuna deni kubwa sana la kuhakikisha vijana wengine kama mimi wanafikia malengo ambayo mimi nimeyafikia. Naamini ni jukumu letu kama vijana, tumepewa nafasi na serikali kutoa nafasi kwa vijana wote na sio kwa baadhi ya vijana. Lakini njia sahihi ya kubalance hiyo ni kuhakikisha tunapata information zilizo sahihi kutoka mtaani, kuhakikisha tunapata vijana wote kila kona. Tutabaki tu kukota wale wachache ambao tutafuta, wakati kuna wengine ambao wamekaa kwa mtaani hawawezi kuja kutufuata. Hiyo ni kwa kusummarize.
Kama nilivyosema tutapiga story, kwa nitaruhusu baadaye maswali ili tuweze kwenda kuona kama tunaongea lugha moja, lakini kabla sijaruhusu hayo maswali ningempa nafasi kidogo Bwana Albert Komba kama ana chochote cha kujazia kabla sijamruhusu madam. Mbona unatetemeka? Karibu sana.
Basi nakushukuru sana mkurugenzi. Nafikiri katika miaka 10 toka EFM imeanzishwa, ili ambalo amelisema mkurugenzi ni jambo kubwa sana. Na mimi naitwa Albert Komba, ni daktari, lakini nimejiunga pia na hii timu ya ushindi, timu ambayo ina plan kufanya mabadiliko makubwa katika kuboresha na kuconnect vijana na platforms ambazo tumezisema. Basi kwa nafasi hii mkurugenzi, kwa sababu umesema mengi, nitaongeza mawili matatu tu kwa ajili ya kujenga muktadha kidogo zaidi. Sasa kimsingi, ndugu wanahabari na wanafamilia, mambo ambayo tungependa mfahamu au myapate na mtusaidie kupasha habari. Tunataka hii initiative ambayo Majizo amekuwa anaifanya na EFM kama individual, watu wamekuwa wanatuma SMS, watu wanatuma DM, watu wanakuja ofisini, wanagonga geti. Tunataka tusaidiane kuibadilisha iwe taasisi. Hii taasisi sio ya kwetu, hii taasisi ni taasisi ya wananchi, ni taasisi yenu. Kwa hiyo tunatamani muone vitu vikubwa vitatu. Moja, sisi ni connectors, sisi ni waunganishi. Tunataka kuunganisha vijana ambao wanatafuta ajira na pale ajira ambapo zipo. Lakini cha pili, sisi ni wajenga uwezo, na tutafanya sisi kwa kutumia zile nyenzo ambazo tunazo na watu walio kwenye jengo, lakini pia tunashirikiana na taasisi nyingine. Na kubwa zaidi pia tunafanya mentorship. Mentorship maana yake kama vile Majizo ambavyo wamesaidiana na wengineo wengi kunyanyua vipaji mbalimbali, basi sisi pia tunaendelea kufanya mentorship. Nataka niziseme takwimu za Tanzania kwa udogo tu, na najua wanahabari mtaziverify. Tanzania ina watu takriban kama milioni 60. Katika hao milioni 60, karibia milioni 20 hivi ni vijana. Wengi wako Tanzania. Wale ambao tumewagusa wako 20%.
Wale ambao tumewagusa wako asilimia 20%.
Basi tunataka kuhakikisha na kutuunganisha. Kikubwa ni kwamba miaka siku hizi kuna tehama, kwa hiyo EFM kwa kutumia ni wadau wakubwa na tunashirikiana na taasisi husika kuhakikisha kwamba platform virtual. Kwa hiyo hizi mentorship program ambazo tunazitaja na tutakapa taarifa zaidi, zingine zitakuwa zinafanyika kama nizite e-learning au distant learning au elimu kwa njia ya mtandao. Mkurugenzi, nafikiri nimejazia yale ambayo ulisema nikukumbushe. Nashukuru sana.
Asante sana Dr. Albert Komba, madaktari. Engineer, vipi?
Hakikisha unajaza information sahihi zaidi. Kama ni namba ya simu, weka namba ya simu ili kuaccess iwe rahisi kwa yeye kuweza kuaccess mtu kwa kuto mislead information. Lakini hiyo ni njia ya kwanza kupitia website, na ukishajaza information zote kama zilivyo, utamaliza platform ya submit, kwa automatically tutaipokea. Njia yetu ya pili kupitia social media, ambapo hapo ni Instagram, page yetu ya Instagram ya Kitaa, ambapo kwenye bio kuna link ya kujoin moja kwa moja. Kwa ukiklik bio automatically inakupeleka kwenye form tena, unajaza hiyo form ya Kitaa. Information ni zile zile, hamna tofauti. Lakini kwa namna ya tatu ni kupitia Facebook, akaunti yetu ya Kitaa ya Facebook ambayo hii hapo pale kwenye bio kuna link pia, kwa hiyo link moja kwa moja inakupeleka kwenye form ya kujaza taarifa zako. Lakini sio kwamba ukijaza fomu mara nyingi zaidi utakuwa una nafasi nzuri ya kuchaguliwa au kuitwa, hapana, kwa sababu hii system ina check. Kwa hiyo ukijaza mara 10 still itakuwa ni application moja. Kwa hiyo hii sio kama betting kwamba cheza mara nyingi uwezavyo, hapana, hii haipo hivyo. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba kuna watu wanasema sisi bana tunacheza na IT moja kwa moja, hapa tunacheza na IT. Hapana. Hizi data zote tukishazipokea kutoka kwa IT zinakuwa encrypted, majina yote yanapewa ID. Kwa hiyo maasesa wataona ID ya watu wala majina. Kwa hiyo wata-assess kutokana na mtu na data zake zilivyo, sio jina. Kwamba huyu mtu wa Kigoma anaweza kuwa wa Dodoma, hapana. Kwa hiyo ndio namna jinsi ilivyo. Labda kama kuna mtu ana swali kwenye namna ya kujisajili. Ndio.
Aini uko wapi tena? Mike, Aini, Mike.
Habari za asubuhi jamani. Mimi swali langu halipo kwenye kujisajili, ila nataka nifahamu kwamba mnatuassure security gani, kwa sababu tunaenda kujaza information zetu, na hiyo ni naona ni website, yaani kuna ulinzi, yaani mnatuassure assurance ya ulinzi kiasi gani katika taarifa zetu ambazo tunazijaza, kwa sababu kuna baadhi ya website na links nyingi ambazo tunazitumia kujaza taarifa zetu, unakuta nyingi zinakuwa zinadukuliwa. Mfano labda Facebook, unakuta tunasambaza link, watu wanajaza taarifa zao, alafu wanaanza kudukuliwa na kuingia kwenye taarifa zao za nje.
Sawa, swali ni nzuri. Security lazima tuiangalie na tumezingatia kwenye swala la security. Information ambazo unaweza kuacha hapa ni namba ya simu, labda ni information zaidi kuhusiana na wewe. Hamna information ya benki au sijui password ya M-Pesa yako, hapana. Lakini pia hii site imewekwa na SSL, iko verified na SSL. Kwa hiyo it's more secure, sio kwamba ni site tu ambayo inaweza kuchukua data zako, iko secure. Lakini pia tunatumia server za Google kuweza ku maintain traffic na trust, kwa sababu Google is one of the trusted server in the world. Kwa hiyo we are using Google kufanya hizo data zetu store. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza kuzidukua na hatuwezi tukazitumia kwa shughuli nyingine tofauti na wewe kukupa platform ya Kitaa. Swali lingine naomba nirudishe mic kwenye meza kuu.
Kuna mkono pale nafikiri.
Kuna swali bado? Mikono iko mingi kweli kweli. Nanyosha mkono kabla. Vijana,
Sio wewe hivi. Na sisi tunajifunza kutoka kwa hivi. Kuna watu wanarekebisha kutokana na sababu yenu. Sio?
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Wakubwa zangu, shikamoni. Samahani, tuna swali kidogo kuhusiana na jinsi ya kujisajili hapa. Tumeona kwamba tayari mmeshairuhusu jinsi ya mimi mmeshaelekeza jinsi ya kujisajili. Sasa tungependa kujua labda mtu anaweza kujisajili kuanzia muda gani na kutakuwa na limit labda kujisajili kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani au hamna limit?
Hiyo ndio kujibu.
Mwasha.
Sasa kujibu. Sio? Sasa kama sisi tumeelewa na haina limit. Tunaamini vijana wanazaliwa kila siku, chuo inatoa vijana kila mwaka, na inawezekana sasa hivi kuna ndugu yako yuko sehemu network hamna, inawezekana akarudi network baada ya miezi mitatu minne. Kwa hiyo ni platform ipo hapo muda wote, haina limit, na ni jambo endelevu ambalo tutaishi nalo milele, Mungu akitujalia, na vizazi na vizazi.
Swali lingine?
Kwa
Kuna kitu kidogo maisha ni sawa hapa. Kama una simu ya kitochi, kuna namba utatuma tu message kwenye namba, utaandika niko tayari. Ukiandika niko tayari, kuna link itakuja kwenye simu yako ya kitochi. Kwa hiyo baada ya hapo ni sasa kutafuta mwana mshikaji ambaye anaweza akakusaidia. Lakini link uko nayo na tayari namba yako utakushaitambua kwa kuna mtu ashasema yuko tayari. Kwa hiyo sisi system yetu tutakuwa kutambua kwamba jamaa yuko sehemu fulani amesema yuko tayari, utasubiri information zake. Kwa hiyo utakaa kama ni siku moja mbili, mwezi, ukipata jaza information zako, utakuwa ushamaliza tayari.
Shikamoo wakubwa, vijana wenzangu, habari zenu. Kwa majina naitwa Mary Francis Paul, nasoma chuo cha usimamizi wa fedha IFM, na nipo mwaka wa kwanza, nasoma accounting, Bachelor of Accounting and Information Technology. Nilikuwa nataka kujua kama kwenye hivyo vipaji mlivyovitaja vipaji labda hata lese labda michezo au tu tuna specialize kwenye labda muziki na appearance, au ni vipaji vyote kama labda basketball, netball hivyo au
Asante sana kwa swali zuri. Inawezekana stori yangu ilitaja sana wasanii, naomba isiwapotoshe. Ni baadhi tu ambao nimewasaidia kwa wingi, lakini wako wengine si wasanii na tuko nao hapa, kama huyu binti nimewatajia mfano hapa, mwingine yule pale Paskalia, wasalimie kidogo. Hata aibu huyu like, hata huyu jamaa sio mwimbaji hapa. Kwa hiyo tunagusa nyanja zote, sekta zote. Just put your information. Kama ni kilimo, weka kilimo. Kwa mfano kama sekta za kilimo tupo uvuvi, utalii, utamaduni, afya, anything. Just be you. Hata kama unachokifanya sasa hivi sicho ambacho unataka kujifunza kwetu. Wewe sema mimi sasa hivi ni nurse Muhimbili, lakini mimi najiona kabisa ni producer wa muziki, nataka kujifunza. Yeah. Kuna kijana hapa alikuja akiwa ni muuzaji, alikuja ku apply kazi kama market. Tumekaa naye baada ya miezi kugundua kwamba nguvu yake iko kwenye finance. Hapa tunapoongea sasa hivi ndio head of finance wa EFM. Yeah. Kwa hiyo yaani cha msingi wewe kijana usijiogope, just be you. Na mwanzoni nilitaja mafundi hata sema weka, kuna watu wanatafuta mafundi wajua wanawapata wapi. Na inawezekana kuna watu wanataka kumentor vijana mafundi hawajui wanawapata wapi jinsi ya kuwamentor. Kwa hiyo sisi tukishajua tuna mafundi Tanzania milioni 20 wako Manzese. Ni rahisi kuchukua engineer Italy ambao akaja kwa piga class kuliko kuwasafirisha hao vijana kuwapeleka Italy, si ndio? Sasa hivi tukiulizana hapa tafuta cameraman mkali sana, tutajua wale wale ambao tunawajua. But trust me, huko vyuoni na huko mtaani kuna vijana wakali zaidi ambao tunawajua. Nilikuwa naongea na one of artist jana, alikuwa ana edit video yake nzuri sana. Nikamwambia nani ameedit? Ah, kijana mmoja kidogo tu ndo upcoming. Nikamwambia umemjua lini? Ah, juzi tumeona video fulani kamtafuta. Nikamwambia unajua vijana kama wako wengi sana mtaani. Inawezekana. Nikamwambia wako wengi. Kama huyo amechomoza mmoja, kuna milioni 1 nyuma. Kwa hiyo what I believe, huko chini kuna vijana wengi sana. Tunaomba kwa mara nyingine tena, weka information yako bila kujali kwamba hii ni kitu, hii ni redio, huenda wanatafuta watangazaji na ma DJ na wasanii. No, tunataka kuchukua vijana wote. Si lazima ufanye kazi EFM. Na kwa wale ambao hawajui, EFM ni redio ndio, lakini taasisi ambayo ina vitengo vyote. Kama mhasibu tuna kitengo cha uhasibu, kama ni market tuna kitengo cha market, kama ni sales kuna kitengo cha sales. Na structure ya EFM ni structure kama kampuni nyingine zote. Kwa hiyo tunaamini sisi tunavyovihitaji hapa ndani ndivyo vinavyohitajika katika taasisi nyingine. So tukiona hapa nafasi ndogo, tutapambana tukipeleka taasisi nyingine. Na niwakumbushe tu, tunajua kwamba tunaingia kidijitali, digital life inazidi kukua, si ndio? Kwa hata hizi radio station baada ya miaka 5 10 zitakuja kuwa nyingi sana tukianza kwenda digital. Kwa hiyo inawezekana uhitaji wa watangazaji na ma DJ na maproducer na waandaaji wa muziki ukatanuka zaidi. Hawa watu wako wapi?
Na siku utakuta EFM majina anatangaza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watu wametawanyika. Sawa, nimeeleweka hapo. Swali nyingine?
Kwa majina naitwa Oscar Edgar. Swali langu lilikuwa ni kwenye kujaza. Dada hapa alisema kwamba kuna ile uniqueness mtu anatakiwa awe nayo katika kujaza taarifa zake ili awe picked kwa urahisi zaidi. Sasa jinsi ya kujaza taarifa ni nini ambacho kitazingatiwa zaidi ili huyo mtu awe selected haraka kuliko mwingine, na kwa sababu ya yaani kwamba maana haitotumika bahati kwamba huyu ndo yaani kwamba mtakata tu kwamba kwa sababu ndo ameanza kujisajili tutakata kuanzia hapa, au mtatumia formality gani ya kwamba tuanze na hawa au tuanze na huyu, huyu wabaki, yani hivyo kwenye kuchagua watu, au kuna mtu au kwenye platform kuna kujaza maybe taarifa zako, vitu gani umewahi kufanya before kwenye hicho ambacho unataka kukifanya, ili kwenye kujaza taarifa mtu ajimalize kabisa kabisa.
Sawa sawa, asante. Kwanza kuwa unique ni kitu ambacho muhimu sana katika maisha sasa hivi, kwa sababu si binadamu wote tunafanana, tunaonekana sawa. Kinachokutofautisha wewe na mwingine ni kile kitu ulichonacho ambacho mwingine hana. And trust me, kila mtu ana kitu chake ambacho mwingine hana. Kwa hiyo lazima ujifungue ili tuone kwamba huyu mtu ana kitu extra. Lakini hiyo haimaanishi kwamba kuna wale ambao watu hawana uniqueness tutawaacha. Hapana. Mimi nishafanya interview zaidi ya 20 na nyingi nilifeli. Niliachwa. Lakini niliachwa kwa sababu hawakunizingatia au sikuweza kutoa kile ambacho nataka kukisikia. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mimi itanilazimu kupitia mtu mmoja mmoja. Haijalishi system itakapopick wale watu wenye uniqueness, which is okay, ambao wana kitu ambacho kinahitajika haraka kwenye soko atapiki, lakini mimi nitapitia mtu mmoja mmoja nikiamini wako wakina Majizo ambao wamefeli kwenye kujielezea, lakini wana nguvu zaidi ya hao ambao tumeona. Kwa hiyo hiyo isiogopeshe. Hiyo uniqueness inaweza kurahisisha tu ukawa picked mapema, lakini haimaanishi kwamba usipokuwa na uniqueness basi ndio umeachwa moja kwa moja. Hapana. Umeelewa? Iko vizuri? Asante. Mwingine? Naona kule nyuma. Wakati nasubiri madamu afike kule, namba ya watu 150 kama mnasoma vizuri ni kwanza tunasema 100 na zaidi, 150 na zaidi. Kwa hiyo we don't have a limit of 150. Na hata kama tukisema tunaanza na 300, 400 au 500, 1000, kumbuka itafika muda hawa watu wataiva. Wakiiva tunachukua teki nyingine tena, tunaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambayo inawezekana kwenye klasi ya kwanza usiwepo, lakini klasi inayofuata, na inawezekana klasi zikawa mbili. Kwa hiyo ikawa 150 150 mara tatu. Si ndio? Yeah.
Kwa wakubwa zangu, shikamoni.
Marahaba.
Nilikuwa nataka kuuliza swali. Nilikuwa nataka kuuliza swali. Kwa sisi wanachuo ambao tunataka kuapply kwenye hiyo platform, hizo kazi mnazotoa ni part time au full time jobs?
Okay. Sawa. Ukiwa mwanachuo kwanza tunakuhitaji pia, tunataka elimu yako ya chuo na elimu yetu ya mtaani ziende sambamba. Sawa. Lakini pia tutazingatia muda wako wa darasani na muda wako wa mafunzo na muda wako wa kazi. Tukipangiwa kazi, tutapanga kazi ambayo hainterfere mambo yako ya chuo. Huyu binti nimsomesha ni mwanafunzi pia wa chuo, yuko UD. Na tuko naye sasa hivi kwa muda wa mwaka na tuja interrupt masomo yake pia. Na sisi ni jukumu letu pia ku make sure una perform zaidi shule. Tunachokufundisha hapa lazima kireflect na wewe unachokifanya kule chuo. Kwa hiyo haitoingiliana na masomo yako, na hata ikifika muda wa kupangia kazi utapangiwa kazi hata kama ni permanent, ni ile ambayo inazingatia ratiba yako ya chuo. Yeah. Alafu kingine, tuko katika digital life, eh? Kuna kazi nyingine unajua hauhitajiki kuja hapa ofisini au kwenda ofisini. Yaani ukiamka asubuhi baada ya kuingia katika zile page za udaku, unaingia kwenye simu yako unafanya kazi. Unachapa mzigo fresh kabisa. Na report unaandika poa. Si ndio? Yeah.
Swali lingine?
Huku. Tembea hapo Irene.
Fanya mazoezi.
Shughuli imekuwa pevu. Mjue tunawatafutia kazi vijana, kwa hiyo mjue kabisa kwamba nyinyi ndio mnaotakiwa kuja sasa kuchukua zamu zetu sisi watu wazima tukistaafu. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Mr. Charles Masisi, natokea Wapo Media. Nataka kujua pengine ni taasisi zipi ambazo mtashirikiana nazo.
Okay. Asante sana. Kwamba huyo unaweza kuijibu.
Nashukuru sana kwa swali. Mkurugenzi pia ameniomba nijazilizie nyama kidogo kwenye swali liloulizwa na mwanafunzi. Kwa hiyo kimsingi uhitaji wa kukuza uchumi, kukuza ujuzi, kukuza stadi ni mkubwa sana katika nchi yetu, nafikiri wote tunakubaliana. Na walioko vyuo au walioko kwenye mafunzo rasmi na walioko nje ya mafunzo rasmi wote wanahitaji kukuziwa stadi pamoja na ujuzi. Sasa kitu kimoja hapo ambacho mkurugenzi alikuwa akisema pia amenikumbusha nikitilie mstari ni kwamba katika tafiti ile fupi ambayo ilikuwa inafanywa wakati EFM inatimiza miaka 10, jambo moja hapo liliangaliwa ni kwamba wanafunzi wanavyokuaga kwenye vyuo vya mafunzo, higher learning institutions, vyuo vya elimu ya juu, lakini pia pengine na vyuo vingine ambavyo vinafundisha masuala ya technical kwa vitendo. Gap kubwa mojawapo ni kwamba hakunaga internship program ya kuwawezesha kwanza kufahamu yale ambayo yanafanyika katika soko la ajira rasmi. Kwa hiyo katika hii program ambayo ni pana, mojawapo ambayo tutakuwa tunalifanya ni ku facilitate an internship program. Nafikiri mnafahamu maana yake nini? Ni kama unafanya kazi mafunzoni, lengo likiwa ni kushirikiana na taasisi ambazo zina ajiri, taasisi ambazo ziko kwenye sekta mbalimbali, kuhakikisha kwamba tuna build skills za wanafunzi pale ambapo wanakuwa kwenye maeneo yao. Na ndio maana basi kwa mfano kama anachokifanya aliyetajwa, you could call that kama pia ni internship program. Kwa hiyo zitafanyika hapa, lakini EFM haiwezi kuaccommodate watu wote. Ndio maana tunatengeneza partnerships na wadau wengineo. Which brings me kwenye swali ambalo umeliuliza, wadau gani ambao tunashirikiana nao. Niseme kwamba tayari kuna wadau ambao EFM imekuwa inashirikiana nao, ma CEO mbalimbali, pengine mkurugenzi anaweza akawataja, lakini itakavyompendeza kutokana na umuhimu wa kulisema hilo. Lakini nichukue fursa kusema ni kwamba mdau wetu mkubwa namba moja kwanza ni serikali. Hivi tunavyoongea tayari tumekuwa na mashirikiano ya karibu na ofisi ya Waziri Mkuu, kufanya mikutano kadhaa katika miezi michache iliyopita. Kwa hiyo that's one of our big partners, lakini pia wizara za kisekta zote tunaenda ku strengthen partnerships nazo pamoja na sekta binafsi. Nikichukua fursa hii kumtaja mdau mmoja mmoja naweza nikamsahau mtu. Nafikiri itoshe tu kusema kwamba serikali, wizara za kisekta, lakini pia vyuo vya elimu ya juu na waajiri mbalimbali ni wadau wetu wakubwa. Lakini pia tunachukua hii fursa kwa niaba ya taasisi kuwakaribisha. Kuna form nyingine nafikiri mtaalamu ataishare katika platform tofauti, kwa sababu leo tulikuwa tunalenga group tofauti ambalo wadau pia watakuwa wanajisajili kwa ajili ya kukaribishwa kwetu, nao tutachuja tuangalie nani tunashirikiana naye, lakini pia mentors mbalimbali ambao watakuwa wanatusaidia kwenye ku run the mentorship program, nao tutakuwa tunawasajili hali kadhalika. Kwa hiyo wadau ni wengi all sectors, lakini nachukua hii fursa kwa niaba ya mkurugenzi, na najua alikuwa aliseme, kuwakaribisha wadau wote wa kimaendeleo, balozi mbalimbali, wote tushirikiane kwa sababu empowering youth, kuwawezesha vijana ni swala letu sote. Nashukuru.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Catherine John. Nasoma katika chuo cha usimamizi wa fedha. Ni swali langu ni hivi. Wanasema siku zote, kwa mfano umeenda kuomba mtu kazi, wanakuambia show your working experience. Let's say, ndio maana swali langu nauliza hivi, mfano kwenye hiyo fomu ambayo tutakaoenda kuijaza, na nitakapojaza taarifa zangu, mimi kitu ambacho ninachokifanya huwa ninatunga story. Sasa natakiwa kuna sehemu yoyote ya kuupload story yangu, labda nimepiga picha nikaupload ili iweze kuniongezea credit zaidi. Swali langu ndio hilo. Nashukuru.
Jamani, hichi kimaiki chenu kinatutesa sana hapa. Tumechoka wainjinia. Yeah, swali zuri sana. Niacha nawe. Asante sana. Kwanza working experience si ndio tunaitengeneza kwa ajili yako, kwa sababu working experience ndio sehemu pekee ambayo watu wengi wana disqualify. Kwa hiyo tunataka tuiue kwamba working experience yangu mimi nimefanya kazi na Kitaa Hub. Hiyo ni ya kwanza. Na referee wako wa kwanza ni Majizo, you can call him. Ananijua vizuri na anaweza kuelezea vizuri kuhusu mimi. How is that? Powerful, right? Na niko mstari wa mbele pale unapoona kwamba bwana mimi nimeona kuna opportunity taasisi fulani na hii kitu mimi naiweza. Mimi na wewe tunakwenda bega kwa bega because our job is to make sure you get it. Kwa hiyo kwenye hiyo platform usiogope, hata kama experience hamna. Wewe sema tu mimi sina experience lakini najua naweza. Si ndio? Swali nyingine? Yes. Yeah. Yes.
Hata mimi swali langu kubwa ambalo nilikuwa nataka nijue katika platform, kwa sababu Tanzania sisi tulikuwa tuna matatizo sana, especially vijana wanaiga vitu ambavyo havipo.
Mm. Mm. Mm.
Mojawapo hatuna, wanasema integrity, yani hatuaminiki katika masuala mazima, yani uaminifu.
Mm. Mm. Mm.
Tuna uwezo mzuri lakini hatuna uaminifu. Hata katika platform yenu nyinyi mnategemea kuwatengeneza Watanzania ili wawe waaminifu, maanake katika kubwa ni hilo, kwa sababu unaweza ukawa umesoma lakini sio mwaminifu.
Mm. Mm. Mm.
Mnawaandaa vipi Watanzania kupambana na masuala mazima ya rushwa na kuwa waaminifu katika ofisi zao za kazi, watengeneze roti ambayo inawakabili watu wengine? Hilo nalo ni kwa swali langu kama hilo. Asante.
Safi sana, swali zuri. Na hapo sasa ndo kuna mstari au ukuta mkubwa sana kati ya waajiri na waajiriwa, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaingia hapo kati kwanza, mentorship yetu tunakuandaa soko linataka nini kwanza. Wewe kama mhasibu, watu wengi wanataka wahasibu wa aina gani? Wanataka karakta zako vipi, behavior yako, time management na vitu vingine vyote, including hiyo kujenga. Irene, nataka nimuone ndugu yangu hapo face to face. Tuwajenge wawe na tabia nzuri kwanza. Ama umesema swala la rushwa, hatuwezi kuwa na vijana ambao wala rushwa, si ndio? Hatuwezi kuwa na vijana waongo waongo, hatuwezi kuwa na vijana ambao hawaaminiki. Na si kweli kwamba vijana wote hawaaminiki. Hiyo ni perception ambayo iko huko juu, na wakati mwingine waliotangulia wachache labda walifanya vitu ambavyo viaminiki, lakini wao naweza kuwa ni mmoja katika watu milioni 1, si ndio? Kwa hiyo sisi hapa jukumu letu ni ku identify wale vijana wenye mapungufu, tuwafundishe waache, na wale ambao hawana tuwa raise, tuwaambie na hawa jamaa wako clean, they can go, they can do anywhere, they can work anywhere. Kumbuka mimi ni kijana ambaye niliaminiwa katika mazingira magumu, na hilo swali ambalo umeliuliza hapa nishawahi kuulizwa kwenye kadamnasi ya watu 60 nikiwa na apply license. Same question, tutakuamini vipi kwa umri wako huo? Nyinyi vijana sio waaminifu, sio waongo waongo, utaenda kupotosha jamii. Kwa hiyo niliwaambia kwamba mimi naenda kuwa mfano wa vijana wote, na nawahakikishia baada ya mimi mtatoa leseni nyingi sana za vijana, kwa sababu mnatu underestimate. Sisi tuna uwezo mkubwa na pia tunajali familia zetu, tunajali nchi yetu, na ni wazalendo kama nyie. Ni kama tu nyie umri wenu mkubwa, sisi wadogo. Kwa hiyo nafasi ilipotokea nikapewa, mpaka sasa hivi nafikiri they are very happy. Na mkiangalia sasa hivi vijana wengi wanamiliki redio, sio? Huko nyuma before Majay nani? Hakutokea. Kwa hiyo sasa nina huo mzigo tena mwingine wa kuaminisha vijana wengi ambao wako mtaani kwamba jamani, mimi nimeajiri vijana wenzangu, asilimia kubwa hapa ndani ni vijana na asilimia kubwa kutoka mtaani, na haya tunayoyafanya hapa tumea practice kama EFM kwa muda wa miaka 10 yote.
Kwa mimi personally I'm so confident kwamba hao jamaa hawatoniangusha. Na hata ikitokea kwenye mapungufu tutamrekebisha mpaka atakaa sawa. Kwa hiyo kwa kujazia tu tutaenda kuongezea elimu ya kujitambua. Na elimu ambayo sisi tumeitestify imeleta majibu. Kwa hiyo na wao wakichukua wakiapply we good. Kwa kifupi, kama mnatuangalia washikadau na wenye wazee ambao tunawategemea mtuchukue sisi vijana, sisi ni waaminifu, mnaweza mkatuamini vizuri tu. Na tuwezi kuwa tumekaa shule miaka yote kwa ajili ya kuja kudanganya. Hapana. Na mimi naomba niongee kama balozi wa vijana, tuko tayari kufanya vile mnavyofanya ambavyo ni sahihi, na si waizi, sio watu wa rushwa, na ni waaminifu kama watu wengine. Mwingine?
Ndio, nashukuru tena kwa kupata nafasi hii ya kuuliza tena swali. Ila kabla ya kuuliza, ningependa kwanza kukushukuru Mheshimiwa Mkurugenzi Majizo. Kwa majina naitwa Valerian Masawe, mwanafunzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha, nipo mwaka wa pili. Nasoma Bachelor of Banking and Finance. Personally, mimi hapa kuanzia nipo form 2 nilianza kujishughulisha na mambo ya graphics. Yaani ni it's a part of my talent. Mpaka sasa hivi naendelea na hicho kitu. Na kiuhalisia kupata chance na fursa kama hii nimeona kama ni sehemu ya platform ambayo nilikuwa naitarajia kwa muda mrefu sana. Kwa stage niliyofika ni stage ambayo napata mtu anataka umfanyie kitu ambacho kipo out of, yani kipo nje ya uwezo wangu. Mtu mimi nafanya graphics ya kawaida, lakini mtu anakuambia labda anataka bana kubwa kama hizi, inakuwa ni nje ya uwezo wangu, sababu bado ni mwanafunzi najishughulisha na nasoma, lakini kwa stage kama hiyo sijafikia stage ya kufikia sehemu kama hii. Kwa hiyo kiuhalisia ni sehemu ambayo nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo personally kwa hilo nakushukuru na nadhani utasaidia vijana wengi sana.
Asante.
Kwa swali langu ambalo nilikuwa nalo ni kwamba kama ni mwanafunzi ukishafanya mtihani unajua jinsi ya kupata majibu. Ni kweli. Na tumeshaelekezwa vizuri kabisa jinsi ya kuapply. Kwa hiyo pengine tungependa kujua ni njia gani ambazo mtatumia kutupa majibu kwa wale ambao labda wamepata nafasi ya kupata hizo training. Ni hilo tu, asante.
Asante. Kuna njia nyingi. Njia ya kwanza, system yenyewe pia inaweza kucommunicate na wewe, ndio maana kuna namba ya simu pale. Kwa hiyo the time tu unaweza kumaliza kuweka hizo information, unapata message kwamba information zako zimepokelewa na zinafanyia kazi, na by then unakuwa tayari ni mwanafamilia wa Kitaa Hub. So any information inayoendelea utapata message, isiweza WhatsApp au message ya kawaida. Sawa eh? Lakini kingine, kwa sababu lengo letu sisi ni kuwa na familia kubwa, kwa hiyo wewe tukishakuwa na information yako, wewe ni mwanafamilia, you get all the information you want. Kama ni unaitwa utaitwa, na kama unaambiwa subiri utaambiwa subiri. Kwa hiyo system itakuwa na kuupdate mara kwa mara ili uweze kupata information. Yeah. Tumemaliza Irene, eh? Ah, okay, karibu.
Kwa majina naitwa Salum Rajab, natokea Chuo cha Usimamizi wa Fedha EFM. Nasoma Bachelor of Science in Social Protection. Swali langu lilokwenda kuuliza ni kwamba kwanza sisi wa Tanzania tuna changamoto kubwa ya kusoma terms and conditions ya kitu kama hizi application.
Yeah, endelea, endelea.
Hii website ambayo imefunguliwa, na imani kwamba lazima itakuwa mmeset terms and conditions zenu.
Ah.
Lakini pia nimesema kwamba act as a referee, tafsiri yake kwamba mnasimama as a third party between ya yule anayeajiriwa na mwajiri. Kwa hiyo mnasimama kama ni third party kati ya mwajiri na mwajiriwa. Sawa? Siku zote sisi tunategemea kwamba product inayoitoa mimi basi inizalishie kitu fulani baadaye. Hapo bana, wewe unakuwa ni middle part, si ndio? Sasa mimi ambaye naenda kuajiriwa nitatengeneza contract na nani, either baina yangu mimi na mwajiri moja kwa moja, au kutakuwa na contract yote ambayo naweza nikaingia between yangu mimi na nyinyi, sababu tumeweza kuona kwamba kumekuwa na migogoro mingi inayojitokeza katika social networks katika jamii yetu kwa ujumla. Unakuta kwamba mtu ana claim kwamba labda ule mkataba wa kusoma vizuri nini, kitu kama nilikuwa nataka nifahamu. Na swali lingine la ni naweza kusema kama chakula kizushi. Nilikuwa najaribu kuangalia graphics zote za hapo nyuma, nimefika pale kwenye Majizo Jobs Campaign. Nikiangalia kwenye ile O ya mwisho naona kuna mtu pale. Sasa ningependa kujua ufafanuzi kwamba anatoka kwenye keki au anaingia kwenye keki.
Anafungwa, anafunguliwa. Sawa sawa. Kwanza ile ya kwanza contract Unaingia wewe na kampuni unafanya nayo kazi. Sisi we are not part of it. Sisi jambo letu ni ku make sure tuna ku elevate ufike malengo yako. We are not getting anything. Kwa hiyo huyu ni referee ambaye yeye amesimama hapo kuhakikisha malengo yako unayafikia. Kwa hiyo contract ni kati ya wewe na mwajiri, isipokuwa si kuwa pale tunaweza kuangalia terms unazopewa kama zinakulinda. Kumbuka ile experience yetu na trust tuliyokuwa nayo ndo njia yako nyepesi kufikia malengo yako. Kwa hata kote tukisoma mbele, sikiliza bwana, huyu kijana hapa amembana sana. Kwa sababu hizi na hizi, hebu legeza, fanya hivi. Masaa mangapi ya kazi? 12? Hapana, masaa ni 8. Sio? Kwa hiyo tuko hapo kuhakikisha wewe mambo yako yako sawa, pamoja na mwajiri pia mambo yake yawe sawa. Kwa sababu lengo letu nyingine mwajiri aridhike, ili sisi vijana wengine ambao wako kwenye nafasi wapate nafasi. Ukienda ukiharibu, maana unaharibu njia za vijana wengine huko nyuma. Si ndio? Kuhusu ile, oh, nafikiri ni creative, ni kwamba kama mlango umefunguliwa ndugu yangu kafanikiwe. Kama kuna kitu kinakusumbua sasa tumefungua, nenda mzee kapambane. Najaribu kufikiria kwa mapana kwa sababu ni graphics designer. Au jamaa kutusaidia hapo kitaalamu.
Kitaalamu hujakosea, uko mbali sana. Kama kufunguliwa fursa.
Basi. Nimemuuliza mtaalamu mwenzetu mtarajiwa. Kuna swali jingine? Angalia simu.
Kwa majina naitwa Francis Emmanuel, nasoma chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Najua kuwa kuna vijana ambao wana kitu zaidi ya kimoja, kwamba ana talent zaidi ya moja. Sasa huyu naye anasaidikaje? Yaani kwamba anapofika hapa, mfano mmemchukua sasa, labda mnaweza mkamsaidia kwamba atastiki kwenye kitu kimoja kati ya hivyo vitu alivyonavyo, au vyote viwili pia anaweza akastiki navyo pia akaendelea navyo.
Ah, okay. Anaweza kufanya hata vitu 10 kama uwezo anao. Na kazi yetu nyingine pia kugundua kitu ambacho yeye hajui. Yaani unaweza kuja hapo ukajikuta wewe umekuja kama mhasibu, alafu tukagundua na kitu kingine cha ziada. Yaani tuna watu wenyewe ndio talent yao. Na why tumekuwa ni watu sahihi kuwa na hub? Kwa sababu media ni uwanja mpana sana. Kwa hiyo sio wakati tunakutrain tutakwambia huu mwezi unaingia kwenye department ya finance. Utaondoka mwezi unaofuata utaingia department ya sales. Yaani by the time unamaliza department zote, sisi tushajua mkali wa nini. Ukirudi huku tunakunua kwenye sehemu ambayo umekuwa mkali zaidi. Unaweza ukawashia hata maiki kwa mtangazaji boss. Yeah. Ulikumbusha kitu. Yeah, kingine kumbukeni sio tu ajira. Jamani, kuna watu wengine hawahitaji ajira, wana biashara zao, wana plani zao, wana write up zao, wana plani zao. Wao nao wakifika tunaweza kuwasaidia kwamba wazo lake ni zuri, lishape hapa, liende hapa. Wako ambao tushawasaidia kwa namna hiyo na washafika mbali. Na hii product yako wa kumuuzia ni nani? Kuna product nyingine unataka umpeleke benki, lakini sio ya benki, ni ya Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo tunamjua waziri, tunamjua mpaka katibu mkuu, tunajua hata mfumo. Kwa hiyo ni rahisi kwambia Wizara ya Kilimo kamuone mtu fulani, na akapigiwa simu akamwambia mpokee kijana na jambo zuri, msikilize. Si ndio? Yeah. Na hisi inatosha, hakuna mwingine? Okay.
Kwa majina anaitwa Nicholas John Mpwepwa, natokea chuo cha usimamizi wa fedha. Kuna swali moja nilikuwa naomba niulize. Kwa mfano ndo tushafika kwenye hayo mafundisho, nishamaliza kila kitu, nishapata kazi, si ndio? Kwa nje huko. Sasa nyie kama nyie mnafaidikaje na mimi? Aidha kuna mwisho wa siku mnabidi kwenye percentage nitoe, maana tunaona huko mtaani mtu akikusaidia anakuambia bwana mdogo wangu sikiliza. Mwisho wa mwezi account number hapo 5% tumbukiza kwenye akaunti yangu. Kwa nyie mnafaidika nini na mimi?
Ah, sawa. Hiyo swali narudia, si ndio? Naona kuna interest huko mtaani, kuna mambo. Ni kweli kitaa kuko hivyo na watu wengine wanafanya hivyo, lakini sisi hatufanyi hivyo. Yaani sisi faida yetu ya kwanza ni kuona vijana milioni 2, milioni 3 wanafanya kazi na wanachangia pato la taifa. Kumbuka ukiajiriwa kuna makato ya kiserikali huko, eh? Si ndio? Ushachangia serikali. Ukichangia serikali waenda kununua madawa, madawati, madaftari na vitu vingine. Kwa hiyo ni kitu pekee ambacho sisi tunafaidika nacho. Sisi tumepewa nafasi ambayo sisi tunakupa wewe. Yaani kupewa redio sio kama sisi ni wasomi sana au matajiri au tuna akili nyingi sana, hapana.
Ni nafasi tulipewa. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu, ni deni kubwa la kuhakikisha tunatoa nafasi kwa vijana wenzetu. Kwa hiyo sisi tunatoa nafasi. Tutakufundisha na ukipata kazi wewe nenda kasaidie familia yako. Na wewe ukakumbuke wengine. Kumbuka tutakaowafundisha hapo wengine watu waajiriwa watakuja kuwa na taasisi kama J. Wataajiri. Si ndio? Wakiajiri, kwa hiyo kama Majay na watu 300, wakitokea kama Majay wengine 15, ni watu wangapi hao? Watu wengi sana, si ndio? Lakini kama msomi unajua kuna kitu kinaitwa CSR, eh? CSR, sio? Kwa hiyo sisi tuweke katika hiyo group ya CSR. Yeah? Najua maswali ni mengi, lakini muda pia unatukimbia sana, na tangulia kusema mimi ni mwandishi wa habari. Haya.
Wakubwa, shikamooni. Wengine hai. Naitwa Valentina, nimetokea UDSM. Naona kwenye hii sekta ya Kitaa Hubs, like kila mtu anaongea, like anasema kama una kampuni yako, kama una kipaji, kama una nini. So kwa mtu ambao hajui like what do I need, namsaidiaje mtu kama huyo? Kwa sababu like so kila mtu anakuwa na ile hatua ya kusema kuwa nina kipaji hiki, nina hiki, nina hiki. Mwingine nimefika tu nimesoma, nasoma, najua nasoma nipate GPA nzuri nifanye kazi au nifanye, lakini bado sijui kipawa changu. Kama hapa kwenye nani yenu mmeandika ubunifu uliokuwepo nao, products uliokuwepo nayo. Mtu kama mimi sina, mnanichinja au mtanipokea tu? Alafu kingine, like kuna hapa mmeandika pia mtaa unaoishi hivyo, like natakiwa niandike mtaa ambao ni wa kwangu niliozaliwa nao huko Arusha, labda Mbeya au wapi, au kwa sababu nipo Dar nasomea Dar, I should write the place which has to say. Asante.
Asante. Kuchinja vipi? Naipenda ya kuchinja. Hatukuchinji bwana. Ni swali zuri na naomba mzingatie jibu langu. Information zako ni information zako tu. Weka zile information zinazokuhusu wewe. Hata kama una kipaji, sema sina kipaji lakini niko tayari kujifunza. Yeah? Utayari wako tu ndio kitu pekee ambacho tunakihitaji. Zile information zako zinatusaidia kama una kitu tukugroup kabisa kwamba tunaposema tutatengeneza class ya designer wa nguo. Sawa? Tuna madesigner wangapi wako kwenye platform? Kwa hiyo inabidi tuwe na class ngapi? Na kama hujui hauna chochote, tutajua kwamba kuna vijana wangapi hawana chochote. Wako vijana 500. Kwa hiyo maana yake tutengeze vitu ma class ngapi? Class 3 4. Kwa hiyo hata kama una information hiyo sehemu iruke, achana nayo. Kama huna kipaji na hujui unataka nini pia, sema mimi sijui ninachokitaka lakini nimesomea kitu fulani. Si ndio? Hilo ni jukumu letu. Sio kwanza msimcheke jamani, kuna watu tuko nao hapo walikuwa wanakuja wanafanya kitu tofauti na anafanya kitu kingine kabisa. Na mwenyewe ni kwamba ajui yeye alichokuwa anakitaka. Alisema tu mimi naweza kufanya kitu fulani, kumbe kimsingi ajui, ana kitu zaidi. Kwa jukumu letu pia kutambua kitu ambacho uko nacho ndani yako. Sawa. Madam, mimi naomba niwashukuru sana kwa muda wenu. Nimefarijika sana na maswali yenu mazuri, nimejifunza vitu pia. Tutaendelea kuboresha zaidi. Nachotaka kusema, hawa vijana ndio vijana ambao wanakuja kuendesha hili taifa baadaye. Kwa hiyo hata hii Kitaa Hub unaweza kushangaa baada ya miezi mitatu ndio mkawa mnaiendesha wenyewe. Kwa hiyo mapungufu mnayoona mnaweza kuyarekebisha mkiwa hapo ndani. Sawa? Na ile logo pale ya mlango, mwanangu, unaweza ukaja na kitu kingine kizuri kusema sikia hii imekaa kama unaingia jela au unatoka jela hivi. Tuweke kitu fulani. Yeah, ni mawazo, sio? Kwa hiyo niwashukuru kwa muda wenu, Mungu awabariki. Naomba mnirahisishie zoezi liwe jepesi, ili tukusaidie lazima ujisaidie, na msaada pekee tunaotaka ni tutambue uko wapi, unafanya nini, una uwezo gani, na kama huna pia sema sina uwezo wowote, lakini uko tayari kujifunza ili mchakato uanze. Tuende kwenye hatua ya pili ya Majizo Jobs Campaign. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Asanteni.
Makofi mengi sana. Asante. Tunawashukuru sana wote ambao mmefika leo.
Bila shaka mtakuwa mmeweza kuelewa vizuri. Wale ambao mlikuwa mnatufuatilia kupitia TVE, bila shaka umeweza kuona kwamba Majizo Jobs Campaign imezinduliwa rasmi wakishirikiana na Kitaa Hubs. Kwa hiyo sasa hivi unachotakiwa kukifanya wewe, unatakiwa uingie Instagram pale, nenda ukafollow ile page ya Kitaa Hubs, kutakuwa kunawekwa taarifa nyingi huko. Kwa ufupi tu, kwa yule ambaye alitukuta katikati, mkurugenzi mkuu wa EFM ndugu Majizo ameeleza kwamba nafasi nyingi ambazo amekuwa akiziona kwa kipindi cha miaka 10 ya EFM, amegundua kwamba vijana wengi wanatafuta ajira na hawajui wakamuone nani mtu sahihi. Ukiachilia mbali wachache wenye referees, wao wamekuwa wakifanikiwa. Lakini kwa yeye kupata SMS zaidi ya 150 kwa siku kimekuwa sio kitu ambacho kinaweza kumsaidia kujibu zote kwa pamoja. Ameanzisha hub hii ili kila anayetafuta mtu kwa ajili ya kumwajiri, akitaka fundi seremala, akitaka engineer, akitaka mhasibu, akitaka mamalishe, yeyote atakayehitajika, hata wasusi pia wawe wanapatikana kwenye hub hii ambayo itakuwa inaaminika kama ambavyo EFM imeaminika kwa kipindi chote hiki. Basi ni wakati wako wewe sasa hivi ambao ulikuwa unajitafuta, hakikisha unatufuatilia kwa karibu, uweze kutafakari upya, ujinoe upya na uwashe upya. Hakuna kukata tamaa. Asanteni sana, mimi ni Irene Kilenga, niwatakie mchana mwema.
Wa lita 100 pasipo jua kutoka, haitumii umeme, ni rahisi kuifunga, hauhitaji matengenezo, inatoa gharama kwa 100%. Jipatie sasa solar water heater yako kwa bei nafuu, au fika Swaminat Trading gerezani Kariakoo, tunaangaliana na kituo kipya cha mwendokasi za Mbagala karibu na daraja la reli ya umeme, au wasiliana nasi kwa simu namba 0683 30 00 01. Karibuni sana.
Alizaliwa mtaani huku akiwa na ndoto zisizoaminiwa na wengi. Katika makuzi yake alibadilisha mtaa kwa tafakuri chanya. Haikuwa rahisi, kwani kila aliyemwona alisema lake, lakini leo ni familia. Respect. Respect.
Yes, ni miaka 10 ya EFM, mambo mazuri mengi tu yaja. Fahamu kwamba sio jambo dogo, miaka 10, watu tumejitafuta kweli kweli, tukajipata na mambo yakaingia kwenye mstari na umenyooka kweli kweli.
Yeah.
Mafanikio ni mengi, faida zimekuwa nyingi pia kwenye jamii na watu wamewezeshwa sana, na bado mipango inaendelea tu kama kawaida, tukiwa tunazungumzia miaka 10 ya EFM na tumekuwa na wadau wetu wengi sana, mmoja wapo ni DSTV, wamekuwa nasi na wanakuambia mfalme wa boma.
Yeah.
Fahamu kwamba inazidi kushika kasi na wiki hii inakuletea mechi ya EPL ya Chelsea na Everton kwa nguvu ya buku tu, maanake buku 10, kwa nguvu ya buku 10 tu,
Mambo ni leo. Ni leo Jumatatu.
Hiyo mechi nitaangalia tu kwa sababu ya kazi.
Na najua unachomaanisha, tuendelee.
kwa sababu ya kazi,
Chelsea na Everton nitaangalia tu kwa sababu ya kazi. Lakini otherwise
ndio. Kama unatamani EPL ishe hivi au
Ni Everton anapambania baki kwenye Premier League
Yani mechi haina mvuto.
haieleweki.
Hiyo mechi haina mvuto.
Sawa, lakini UEFA Champions League, ligi ya mabingwa Ulaya, hatua ya robo finali, mguu wa pili Jumanne hii hapa. Borussia Dortmund na Atletico Madrid ndani ya Compact, lakini Barcelona wanacheza na PSG ndani ya Compact Plus. Lakini hizo ni mechi za Jumanne. Jumatano Bayern Munich na Arsenal kupitia Compact pia, na Manchester City na Real Madrid pia.
kupitia Compact, yeah. Kupitia Compact.
Fahamu kwamba hakika mfalme wa boma ni DStv soka kabisa, imekaa vizuri, sio ya kukosa.
Ni DStv. Unakosaje? Yeah.
Lakini tukirudi nyumbani sasa, Tunaendelea kujiachia na tamthilia ya kusisimua baada ya Jia kukataa kuolewa na Sanjit. Je, anarudi sasa kwa Don G au ndio mwanzo wa kukutana na kijana wa Kimasai Sentu? Sentu yupo pale.
Same two.
Lakini fuatilia mwendelezo wa tamthilia hii kila Jumatatu hadi Jumatano saa 1:30 usiku ndani ya Maisha Magic Bongo, bila kusahau kuna Huba, kuna Kitimtim, kuna Jua Kali, zote hizi ndani ya Bomba kwa shilingi 25,000 tu. Unakosaje bwana? Sio ya kukosa haya. Lakini ofa kubwa ya kisimbuzi cha DStv inaendelea, ambapo utapata kisimbuzi cha DStv kwa shilingi 39,000 tu. Ukihitaji dishi unaongeza shilingi 35,000 na utaweza kulipia kifurushi kile ukipendacho. Cha kufanya unapiga 0659 070707 wakuletea huduma popote ulipo, ujiachie na mfalme wa boma. Lipia kifurushi chako kwa kupiga nyota 150 nyota 53 alama ya reli pale. Boma bila DStv hainogi, fahamu hivyo.
I know. Yeah.
Watu wengi wanatuandikia YouTube kule, tuko live na tulikuwa live pia, na kulikuwa kuna live pia ya mkurugenzi anaongea. Kwa hiyo mambo ni mengi yanaendelea, na wale wote ambao wanatufuatilia na kutuandikia ujumbe tunasema tu asante sana kwa kuweza kuwa nasi. Mwakeye Sibanganya huyu naye tu anatupata, yuko Kibamba CCM pale, Mwakeye International Barbershop, ni hospitali ya Mloganzila pale Kibamba CCM. Namshukuru sana pia, ni mdau wetu mkubwa atufuatilia. Charles Mkwera Sonyo, huyu ni mwanachama wa EFM Jogging Club. Mzee wetu Charles Mkwera Sonyo anatufuatilia kama kawaida, anasema yuko na sisi mwanzo mwisho. Na yeye mwingine ambao umetuandikia pia tutakuja tupite na ujumbe wako, lakini kikubwa zaidi tunakushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi na tukiwa tunamaliza katika anga la kimataifa. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na Liverpool.
Kwa hiyo Jurgen Klopp ana play part kubwa sana kufanya hichi kikosi cha Liverpool kuwa hapa kilipo. In terms of wachezaji wao wengi walikuwa wanahitaji wachezaji wengine wa kuwasaidia, kwa sababu Liverpool option waliokuwa nao ni ya vijana, na vijana we know ni very risky vijana kukupatia ubingwa.
Ndio.
Kwa mfano Curtis Jones jana alikuwa na nafasi ya kumaliza mchezo, maybe kusawazisha game ambayo ingekuwa na dynamic tofauti, lakini alikosa. Harvey Elliott sometime uelewi anafanya nini uwanjani, kina Conor Bradley sometime they are doing well, lakini imekuwa ni Liverpool ambayo nafikiri unaweza ukatumia neno bahati, lakini inaweza isiwe fair, ndio ambayo imewafanya Liverpool mpaka sasa wanakuwa kwenye hii title race. Lakini ukiangalia kikosi chao, mtu kama VVD unamuona body language, unaona kabisa amechoka. Mo Salah anafunga magoli lakini is not surprising. General playing yake imepungua, amekuwa ni finisher, ni mchezaji ambaye alikuwa ni hatari uwanjani. So Liverpool kuwa kwenye mbio za ubingwa, credit kubwa anatakiwa apatiwe coach, na ndio maana na inanipa maswali mengi. Jurgen Klopp akiondoka, kocha anayekuja Liverpool atakuwa na kazi kubwa, kwa sababu Jurgen amekaa almost miaka 8 Liverpool. Huu ni msimu wake wa 9 na ameshinda mataji nafikiri ni 7. Na kuna watu wengi sana wana question kama kweli ameweza kufikia matarajio ya Liverpool.
Ndio.
For me is fair, kwa sababu hii ni timu ambayo budget yake ni tofauti na Man City, ni budget tofauti na ya Arsenal. Kwa hiyo kwa kocha ambaye anakuja ana kazi kubwa, kwa sababu Jurgen Klopp angekuwa na Man City au angekuwa na Chelsea, story ingekuwa ni tofauti.
Sawa, na zile mechi sita za Liverpool tuziangalie pia. Ana Fulham, ana Everton, ana West Ham United, ana Tottenham, ana Aston Villa, anamaliza na Wolverhampton.
Achukue ubingwa tena.
Mbona mimi nikiziangalia kama na nyepesi?
Achukue ubingwa.
Unajua ndo maana mimi ni kwa siku moja nimesema hapa kwamba inawezekana timu ambayo itashinda ubingwa labda msimu huu inawezekana imeshinda ubingwa wakati mgumu kuliko ni wakati mwingine wowote.
Ndio.
EPL imekuwa ni ngumu ngumu sana. Yaani kwa mfano huyu tunazungumza kuhusiana na Liverpool, kuhusiana na watu kuchoka, lakini mzee ukienda kuangalia namna ambavyo Crystal Palace walivyocheza kwenye ile mechi dhidi ya Liverpool Anfield, alafu nenda kaangalia mechi ya nyuma yake namna ambavyo Crystal Palace wamecheza dhidi ya Man City. Yua, yani kilicho hukumu tu wao kutoondoka na chochote kwenye ile mechi ni nafasi ambazo walizikosa.
Sio kwamba Liverpool kwenye mechi yao ya jana walikuwa wako clinical. Liverpool hawakuwa clinical.
Nazungumza kuhusiana na Crystal Palace.
Yeah.
Umezungumza Liverpool hawako clinical, watu wamechoka.
Lakini pia sometimes tuna negate au tunaacha pia ku mention quality ambayo wako nayo timu pinzani. Kwa mfano nilikuwa nakupa mfano wa mechi dhidi ya Man City, nafasi ambazo Palace wamepoteza, it was chance after chance, na baada ya kupoteza nafasi zile ndo City alikuja kwa clinical kumaliza nafasi ambazo walizitengeneza. Mateta alikosa nafasi, Jordan Ayew alikosa nafasi kwenye ile mechi. So Palace na wenyewe wana quality kwenye timu. Hapa tunazungumza kuhusiana na Aston Villa kumfunga Arsenal Emirates, sawa?
It's a big issue.
Nenda kaangalia quality ya Aston Villa kwenye kikosi chao. They've got quality, sawa? Angalia quality ambayo yuko nayo Ollie Watkins, sawa? Goli 19 msimu huu na ana assist 10. Angalia quality wako nayo kina yule Mfaransa Diaby, Moussa Diaby.
Diaby. Siku hizi achezi.
Leon Bailey jana anaingia kutokea substitute, si ndio?
Nakuelewa Wilson. Wanakuambia timu nyingi zenye ubora zimeongezeka msimu huu.
Timu nyingi zina quality. Youri Tielemans, angalia center back pairing ya Villa jana, yule Costa na
Ndio.
Diego Carlos na Pau Torres.
Diego Carlos na Pau Torres, Lucas Digne ule upande wa kushoto, sio? Yani ukiweka kwenye mzani Lucas Digne na Zinchenko, yani quality, unaona quality iko pale. Angalia midfield ya Villa, Zaniolo, sawa? Zaniolo alikuwa na mechi bora. Yule Douglas anakosekana, lakini Zaniolo, Morgan Rogers, captain John McGinn alikuwa na mechi nzuri mno.
Wamemkosa Douglas Luiz jana. Morgan Rogers alifanya kazi nzuri. John Mangini, yeah.
So sometimes tunaweza tukazungumza kuhusiana na madhaifu ya hizi timu ambazo zimepoteza mechi, lakini tukaacha kumention quality ambazo hivi vikosi vingine vina wako navyo.
Sawa. Tumeangalia mechi za jana na tumewatazama sana Arsenal, tumewatazama Liverpool, lakini Man City nao juzi walimpiga mtu 5 Jumamosi Luton.
Yeah, Jumamosi, yeah.
Luton.
Wao ni kama vile kama alivyosema Wilson Tigan, unakubaliana naye, yani wao wamejiweka pale mentality za kibingwa, wanacheza kibingwa sasa.
Ya pointi ya ndugu yangu Oruma iko sahihi sana na vice versa ni kwamba unapopata matokeo yaliyo bora mfululizo unaiogopesha timu ambayo unakuja kucheza nayo.
Hawataki utoto.
Kwa hiyo kuna uwepesi fulani, wengine wanasema ganda la ndizi au kitonga fulani kwenye next game, kwa sababu opponent anakuwa anajua ubora wa timu na wao kama Man City cha kwanza wameweza kuretain standard yao muda mrefu sana. Man City ni nadra sana kwa kuta wanapanda na kushuka, na mara kwa mara ukiona kama wamedrop kuna kitu kipya au system of playing wameintroduce kwenye timu, wachezaji bado hawajai catch up, ndo wanaweza kwenda slowly. Japo nakiri wakati anaondoka Ilkay Gundogan kulileta mushkil kidogo kwenye idara midfield, lakini baadaye wali overcome tatizo kama lile. Sasa ukiwa na timu inao perform, mentality ya wachezaji inakwenda kwenye kuperform tu, sio kupoteza, na madhara yake hao wakija wakipoteza huwa wanatumia tena kustruggle kurudi kwenye uwezo wa kiushindani.
Sawa, baada ya miaka 11 hatimaye Bundesliga German anapatikana bingwa mpya
Yeah.
Pata kidume mpya.
ambaye pia hakutegemewa wakati msimu unaanza. Nani alikuwa anajua Bayer Leverkusen anaweza akachukua akawa bingwa wa Bundesliga?
For me nilikuwa nawapa nafasi.
Serious?
Yeah, serious. Unajua iko hivi.
Kabla ligi haijaanza.
Yeah. Bayern kwa misimu mitatu walikuwa wako kwenye ubora wao kabisa, na scenario ya last season haukuwa ubora wa Bayern Munich kuchukua Bundesliga, ulikuwa ni uzembe wa Borussia Dortmund kwa sababu ligi ilikuwa mikononi mwao until the last game, na wao wakai blow up, Bayern akashinda ubingwa. Ukitazama Xabi Alonso amechukua Bayer Leverkusen, ulikuwa ni mwezi wa 10 na alikuwa kwa nafasi ya 17.
Ndio.